Mfumo wetu wa vocational skills unapelekea uwepo wa uhitaji wa vyuo vya kati vya ufundi pamoja na vyuo vya maendeleo ya jamii ili kuabsorb wale ambao hawaendi kwenye level ya vyuo vikuu kuweza kuwa na stadi na mbinu pia za kumudu maisha na ufundi wa kufanya maisha yaende vizuri na kwa ufanisi. Kwa hiyo tumezoea kusikia FDCs, tumezoea kusikia VETA. Lakini kinachojengwa hapa ni kitu katikati ya university, katikati ya VETA, somewhere katikati pale. Na katika nchi zilizoendelea wataalamu wengi, wabunifu, wazalishaji wakubwa wapo kwenye vyuo vya aina hii. Kwa hiyo hichi ni chuo state of the art, tutapata nafasi ya kukiangalia. Mheshimiwa Rais ametoa hapa bilioni 17.9 kwa ajili ya kujenga mradi huu, na kama walivyoongea wenyewe ulikuwa ni miezi 18. Basi mimi niwaombe kusisitiza ya kwamba muda huu ambao mmesema mtakamilisha kwa mwezi mmoja unaofuata, maana mwezi wa 5 wa 6 kazi hiyo imekamilika, muzingatie. Kwa sababu tungetamani kuona mwaka wa fedha unaoanza Julai mosi 2023 kwenda 24, chuo hichi kikae sasa mkao wa kuanza kutumika. Chuo hichi kikianza kufanya kazi, tafsiri yake ni ya uhitaji wa vitu vingi vya huduma, ni senta nyingine kubwa ya kiuchumi. Mheshimiwa Diwani, inakuja hapa. Nakumbuka kama sijakosea, chuo hichi kina uwezo kuchukua wanafunzi 1500. 1500. Kwa hiyo uwiano wa mwalimu mmoja wanafunzi wangapi, unaweza ukaona kundi la walimu ambao wanakuja pia kufundisha hawa watoto, wengine wasiopungua 40. Hawa watahitaji makazi, lakini wanachuo watahitaji vyakula, si ndio? Watahitaji wanyoe nywele. Kwa hiyo salons, mama ntilie, baba ntilie, boda boda, huduma za malazi huko kwa wageni wanaokuja kwenye vyuo, mikutano itakayofanyika hapa. Kwa hiyo itakuwa ni sehemu ya pull crowd. Watu wengi watakuwa wanakuwa pulled kuja hapa kwa ajili ya mambo mbalimbali, makongamano yale ya kitaaluma na kadhalika yatakuwa yanafanyika hapa. Yote haya yanakwenda kuleta watu wengi, watakuwa wanataka mahitaji mengi, na kwa hiyo fursa za kiuchumi. Lakini pia ajira milioni 8 ambazo zimeahidiwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo uwepo wa chuo hichi ni sehemu ya kutekeleza hiyo ahadi ambayo sisi imeiweka. Kwa hiyo sisi kwetu kwenye serikali na kama wenye dhamana ya kutoa taarifa utekelezaji wa ilani, tunadhani jambo hili ni jambo jema sana, ni vyema tukaharakisha ikamilike ili kusudi manufaa lengwa yaweze kupatikana. Nihimize pia kupitia uwepo wa wanahabari hapa, sauti hii ipande vizuri, wana Dodoma wajue. Tutumie fursa ya uwepo wa chuo hichi na vyuo vingine vya ufundi hapa Dodoma kupeleka watoto wetu wakapate maarifa, mbinu na stadi mbalimbali za maisha na za kazi, ili waweze kujikimu na kushiriki kwenye uchumi wa makao makuu ya nchi. Hatujengi vyuo hivi kwa ajili ya wageni. Watanzania wote wanakaribishwa Dodoma kuja kwenye kupata fursa hizi, lakini napaza sauti kuhimiza wana Dodoma kuleta watoto wao katika maeneo haya na waanze kufuatilia taratibu za namna ya kujiunga kwenye chuo hichi. Chuo hichi kina eneo kubwa. Sijaambiwa hapa eneo la chuo lina ukubwa gani, lakini majengo 19 ya ukubwa mlioutaja definitely pana eneo kubwa sana. Tunaongelea eneo lenye ukubwa wa square mita 19,000. Unaweza kupata hiyo picha? Yaani ni eneo kubwa kweli kweli. Sasa nimekuja leo maksudi na wadau wa mazingira na mtu wa HR, nadhani unahusika na masuala ya kiutumishi. Hopefully mna mtu wa mazingira kwenye mradi. Na pengine pia unaweza kutuunganisha na mtu wa Wizara Elimu, Sayansi na Teknolojia ambao pia wanasimamia mradi huu. Na kwa bahati juzi jana tulikuwa na Profesa Adolf Mkenda, Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, na Katibu Mkuu dada Profesa Caroline Nombo. Kwa hiyo tuliongea kwa sehemu na niliongea dhamira yangu ya kuona kwamba sehemu hii ya chuo kikubwa cha namna hii lenye eneo kubwa kwa saizi hiyo, muwe sehemu ya mkakati wa Kijanisha Dodoma ambao aliasisi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Karibuni katika ujenzi wa chuo cha ufundi Dodoma ambayo kinajengwa na mkandarasi CRJ Dodoma, CRJ East Africa Limited, na msimamizi ambaye ni consultant, mhandisi mshauri ni Biko. Kwenye hii phase ya mradi huu tuna majengo 19 Ambao kwenye majengo 19 tuna majengo matatu ambayo ni ya workshop, tuna majengo mawili ambayo ni ya madarasa, tuna majengo mawili ambayo ni ya departmental office, tuna majengo mawili ambayo ni hostel, tuna dispensary, tuna kantini, tuna jengo la utawala na tuna nyumba za walimu. Pamoja kwenye ujenzi huo tuna geti ambalo liko kwa chini kule mtaliona. Kwa hiyo kwenye huu mradi tumeshafikia almost 90%. Na plani yetu ni mpaka inapofika Juni tumalize huu mradi. Na kazi ambazo zimebakia kwa sasa hivi ni kwenye kuinstall vyoo, umeme na kupiga rangi hatua ya mwisho, kwa sababu tumeshapiga koti ya kwanza, bado final koti. Kwa hiyo tunategemea mpaka itakapofika Juni tutakuwa tumemaliza mradi kwenye kiwango ambacho ni cha juu kabisa kama mnavyoona. Tumehakikisha kwamba vigezo vyote tumevizingatia. Karibuni sana.
Kwa majina yangu naitwa Charles Ng'ambi, diwani wa kata ya Mbalawala. Mimi binafsi nichukue nafasi hii kukushukuru Mheshimiwa DC kwa kututembelea. Kikubwa sana nimshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuendelea kutuletea fedha kwenye ujenzi wa chuo hiki cha ufundi, chuo cha kati. Ni chuo kikubwa ambacho kimegharimu zaidi ya bilioni 19. Kwa hiyo ni hela nyingi. Na kwenye kata yangu ndo chuo kikubwa cha kwanza. Sisi kwenye kata hii ya Mbalawala kwenye jiji la Dodoma tulikuwa hatuna chuo hata kimoja. Tuna sekondari na shule za msingi kama tatu hivi. Kwa ndo chuo kikubwa cha kwanza kwenye eneo hili na kanda yote ya Dodoma Magharibi. Kuna chuo cha Deka pale lakini ambacho ni cha watu binafsi, lakini chuo cha serikali kwa Dodoma Magharibi ndio chuo cha kwanza na ni chuo kikubwa. Najua vyuo vinaleta faida nyingi. Faida ya kwanza, watu watakuja kujifunza ujuzi. Lakini faida kubwa kwa sisi kama wanambalawala ni najua inakuja na fursa za kiuchumi. Kwenye kata yangu nina wananchi ambao ni 11,000. Nimeambiwa hapa capacity ya wanachuo watakaokuja hapa ni zaidi ya wanafunzi 1500 kwa awamu ya kwanza. Pia tutakuwa na walimu najua, tutakuwa na management. Kwa hiyo tunategemea kupokea watu zaidi ya 2000 wananchi wapya. Kiuchumi najua watakuja ni watu ambao wana matumizi yao, wana mahitaji ya kifedha. Kwa hiyo kiuchumi sisi tutainuka pia wana Mbalawala. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais sana, kwa sababu huu mradi haujatokea ukwame. Pamoja umeongezwa muda kidogo, lakini haujakwamishwa na fedha. Umekwama kidogo kidogo kwa sababu ya ishu za kiujenzi tu, lakini sio kwa sababu ya fedha. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutupa fedha wana Dodoma na hasa hususan sisi wanakata ya Mbalawala. Ujenzi huu ni fahari yetu sisi Dodoma, pia ni fahari ya Watanzania, pia ni fahari ya wanambalawala. Chuo hiki ni kikubwa, kitaendelea kubadilisha maisha ya wana Dodoma na maisha ya wanambalawala.